Kuwepo kwa changamoto mbalimbali katika skuli imetajwa kuwa ni moja ya sababu inayopelekea kufeli kwa wanafunzi katika mitihani yao. Kutokana na hilo, serikali ya mkoa wa Mjini imedhamiria kuondosha changamoto hizo ambazo zimekuwa zikiwatatiza wanafunzi kwa kuwapatia msaada wa vyakula kama mchele, maharage na mafuta ili kuweza kukaa kambi na kujisomea vizuri. Akikabidhi vyakula hivyo katika skuli ya Mpendae ambavyo vimetoka kwa wadau mbalimbali wa elimu, mwenyekiti wa matokeo makubwa ya elimu mkoa wa Mjini ambaye pia ni katibu tawala wilaya ya Mjini Juma Abdallah Hamidi amewataka walimu kutumia vizuri vyakula hivyo pamoja na kuwataka wanafunzi kufanya vizuri katika mitihani yao.
Hapa kwa jumla tunazo kilo 5,000 za mchele, lakini pia tunazo lita 200 za mafuta ya kula na tuna harage kilo 1,000. Na bado tutaendelea na utaratibu huu wa kugawa vivi vifaa kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyoahidi. Tumeanza kambi yetu hii mpaka siku ya mwisho ya mtihani kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wa kidato cha sita watakuwa wanapata vyakula hivi ndani ya kambi zao. Naomba pia niongezee kitu muhimu kwamba kambi hizi ni za skuli zote, skuli za serikali na skuli zote za private. Kwa hivyo hata kama skuli itakuwa ya private bado ina haki ya kupata msaada huu, na si mara ya kwanza kufanya hivi. Tulifanya mwaka jana kwa skuli zote zilizokuwemo kipindi kile, na mara hii tunaendelea hivyo hivyo. Sasa niwaombe sana kwanza walimu kwamba watumie vyakula hivi kama vile ambavyo imekusudiwa, wasitumie israfu kwa sababu bado tunazo siku nyingi za kutumia. Lakini pia na wao wanafunzi ni waombe basi waoneshe shukurani yao kwa kufanya lile ambalo limekusudiwa na wahisani wetu pamoja na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, ili kuhakikisha mwisho huko kwenye matokeo tuweze kufanya vizuri.
Akipokea vyakula hivyo kwa niaba ya skuli nyingine, mwenyekiti wa kamati ya skuli ya Mwanakwerekwe C Zagu Haji Zagu amesema sasa kazi iliyobaki ni kwa wanafunzi kutimiza ahadi yao kwa mkuu wa mkoa.
Kwa niaba ya wenyeviti wenzangu nakubali kupokea mgao huu wa mchele kama ulivyosemwa na mwenyekiti wa kamati hiyo ya kufanya wanafunzi hawa wa kidato cha sita wafaulu wote kama walivyomwahidi mkuu wa mkoa.
Kwa upande wao, wanafunzi pamoja na mwalimu wanashukuru kwa msaada huo waliopatiwa na kuahidi kufanya vizuri.
Natanguliza shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika hili ambalo kaweza kulifanya baada ya kutuita juzi katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi, na mengi aliweza kutuambia na akatuahidi. Lakini kila baada ya kurudi maskuli kwetu tulikuta haya mabadiliko, kila alichokizungumza ndio alichokitenda. Kwa hiyo cha kwanza ni hongera sana kwake kwa ahadi zake za kweli, na tunamwahidi matokeo mazuri na ajiandae tu katika kuweza kutoa zawadi nyingi zaidi na aweze kutenga pesa nyingi katika kuweza kutoa zile zawadi, kwa sababu division 1 zitakuja kwa wingi na credit za division za A, credit A katika kila somo basi vile vile zitakuja kwa wingi.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkuu wa mkoa kwa kuweza kuifanya shughuli hii ya kuweza kuletea chakula katika skuli yetu, na tunampongeza sana na tunamwambia asante kwa hili alilolifanya. Mungu pia amzidishie kwa upendo wake na kwa uwezo aliokuwa nao na majukumu anayoyatenda inavyostahiki. Natumai matokeo na tunaahidi matokeo yatakuwa mazuri katika awamu hii kuliko hizo zilizopita katika skuli ya Mpendae.
Tunamwahidi kwamba Mheshimiwa wa Mkoa, awamu hii ya form 6 tunaahidi matokeo mazuri kabisa kama yeye alivyojitolea kwa moyo thabiti ili kuweza kufikisha swala zima la elimu mbele.
Mpaka sasa tunafurahia na tunapokea na naamini kwamba upokeaji huu wa vyakula utaweza kufanikisha kwa namna moja au nyingine kila ambacho tunakitaka na tunakitamani. Kama kambi zitasimamiwa vizuri ipasavyo, basi mimi naamini ufaulu utaweza kuongezeka, na hii ni moja, kwa sababu hata wenzetu wanakuwa wana extra classes hizi, masomo ya ziada baada ya kutoka muda wa shule, na kukaa kambi mwanafunzi kunampunguzia mengi, manake mzigo wa mambo mengi ambayo yako mitaani, ambayo yeye kwa wakati ule anakuwa yuko mbali nayo. Kama tunavyojua sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa, lakini tunapokaa naye mwanafunzi kwa kutwa, ina maana huyu mwanafunzi anakuwa yuko katika misingi ile ile ya elimu na inakuwa inamweka ndani na haimtoi nje kimawazo.
Msaada huo wa vyakula umetolewa kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha sita waliopo kambi kwa ajili ya maandalizi ya mitihani yao, ambapo ni mchele kilo 5,000, lita 200 za mafuta na haragwe kilo 1,000.